Kwanza inaenda kufanyika Jumamosi Zanzibar kwenye show ya Zuchu. Kitu gani ambacho sasa hivi unakichukua tahadhari kisije kikatokea kama ilivyotokea kwenye show iliyopita?
Mavazi tu, mavazi tu, mavazi, mavazi, mavazi. Jibu ni mavazi.
Mavazi ya safari yatakuwaje? Bila, kwa sababu tunaenda
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa, kwa hamna utofauti. Kwa usijali, sema tu ni mavazi in general. Nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu, kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Nilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa bad bitch. Hey, oi, BASATA.
Okay.
Gigi, tumesikia unakuja na documentary yako.
Hapana.
Tunataka kusikia ni maisha yako, I think, na pia atamhusisha pia mzazi mwenzako Moje inazungumzia, na itatoka lini?
Afu bana nyi bana moja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa paka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi?
Tuambie kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Ah. Document inakuja haijaisha.
Je, huwezi kumkwepa? Kwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Nauliza kwenye documentary.
Kwenye documentary yangu. Hasa nahusika vipi kama ndo nimeanza kushuti kuanzia nimeachika? Au ndo nina mimba? Mimi nina mimba kusikuwa na moja. Kwa kutoka hapo nimepitia vingapi wewe unajua? Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
Okay.
Gigi, kwa nini ngoja labda swali la Roji anachomaanisha ni kwamba kama ni maisha yako wewe, Moji obvious atakuwa.
Gigi, hajajibu swali la documentary.
Wewe naye wewe maisha yangu najua moja hiyo. Unachanganya stories za past na present na future.
Oh, documentary itaanza kupitia maisha yako.
It's like from the BASATA moja ya kuwepo mzee, from huko mashow yaliyopita mwaka jana moja unamjua. 4 years ago today you. Jamani hapana hawezi.
Kwa hiyo tutaanzia wapi? Reality tutaanzia wapi?
Tutaanzia utakapojisikia, nitakapoongelea na utaendelea nitakapokuambia mimi mamako. Is that clear?
Clear.
Gigi, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kitu gani kiliku attract kwa Moje?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Clay.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, leo mimi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person. I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu hana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi role model wake, huyu ananipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpole, ila nilijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kulena hayo mengine kwamba ni mpole, sio muongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaolowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaweka huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana.
Gigi, kuna swali ambalo nili interview ulishafanyaga nilisikia.
Bro, hajajibu swali la documentary bado.
Hajamaliza?
Si nimelijibu hilo?
Kajibu.
Roja wewe umeelewa eh?
Hili swali ni kwamba hapo nyuma kuna interview ushafanya nilishaifuatilia na nikaangalia nikasema labda nikikutana na wewe nitakuuliza hili kitu. Unaikaga sana open maisha yako ya nyuma. Kwa mfano storia yako ya wewe kuzaliwa chooni uliongelea kwenye hiyo interview.
Unaona ajabu ndio maana hutaki iongelewe wewe. Mimi sioni ajabu. Kuna watu wamezaliwa kwenye train, kwenye basi. Na it's a part of a woman. Hata mimi sasa hivi nikashika mimba afu ndo nina safari zangu naenda Kigoma afu katikati ya safari ndo uchungu. Kwa hiyo unaniambia pesa zake chakani. Au ndo utabadilisha kwamba utaniambia nimetoka hapo nilienda Muhimbili kutoka Kigoma. My mom she was in pain ndo anajisikia ndo kuiko chooni sasa. Yeye iko kwa beti eti ambulance, maisha ambulance unajua mwaka 97 alikuwepo. Wewe vipi? Mimi nimezaliwa chooni ndio nipana na mende hapo.
Gigi, kufuatilia huwa unapenda sana kuexpose mahusiano yako. Kwa nini?
Wewe sasa hivi unajua ndo unaongelea.
Na
Nalijua hilo nililikoseaga sana. Ku expose ni hisia. Yaani mimi nikikupenda hata weka kumuona macho yako yalivyolegea, kuna muda za kakaza. Yaani ukayakaza na ukasimama mguu pande kwa mguu sawa. Yaani mimi nikikupenda upendeke usipendeke utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka.
uone ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku katika kila Shetani na mbuyu mmoja, usikia mibuyu nane wapi? Mbuyu huyo anakuja ndege anakunya, kesho anakauka anadondoka yenyewe yale mavi. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba, mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open na utaenda kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge. Nikikupost unatoboa. So bridge, very bridge.
Mganga wa Yesu.
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Umesema hii ni mganga wa Yesu.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkioga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down. Cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified, ikitokea pale una haja kumalizia mani. Maana hela una. Ni Gigi tu mnamhitaji kuona pale nimejamba leo nimeongea ovyo. Kwanza.